Dada kaka, siku hizi huwezi kumwamini mtu yoyote, hata akawa ni babako.
Sasa hayo ni mambo gani unayoniambia? Si yuko huru na baba mkwe wake? Shida iko wapi hapo yaye?
Unajua nimeona wapi sahii? Katika hoteli ya Satan. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imefaa nikutafute.
Acha story bwana. Hmm? Mbona leo unataka kunijaribu? Kwani una nini?
Inakaa unielewi? Open your eyes, my brother. Hebu mpigie simu si ujue yuko wapi kama wadhani mzaha.
Ah, unamshuku mpenzi wangu na ama kweli leo naona unaota mchana eh? Ama umeonja kitu na jua kali hili? Ama pia umesahau masaa ya pombe? Ah, hello. Huo ni uongo wako. Cheiya yuko kazini? Ama uliwaona saa ngapi?
Ala, nusu saa iliyopita kitambo nifike hapa.
Pengine uliwaona eh? Wajua dada napenda maneno ya
Inuka tuende. Nakwambia inuka tuende Satan ujione mwenyewe. Twende.
hapa ndo kazini. Nijibu wewe Kiokote, hapa ndo kazini. Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli na kazi zote unazonituma mimi kukufanyia, haya ndo malipo.
No, no, my son. Sivyo unavyofikiria. Listen to me, my son.
Kuanzia leo mimi sikutambui tena kama mzazi wangu. Kama ni urithi, mpelekee huyo Cheiya mkaishi naye. Don't ever call me your son again. Unasikia?
Come, let's have a drink.
Nilikwambia nini? Fungua macho utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako anaishi leo? Umeniamini sasa au sivyo? Don't joke with some of these .com girls, my friend. The thirst for money is unquenchable.
Ngoswe, mie sina baba duniani tena. Nimemwondoa yule mzee kutoka kwa fikra zangu na uhai wangu. Sitaki chochote kutoka kwake na wala sitaki hata kumwona.
Pole kaka. Huo ndio ulimwengu wetu. Ulimwengu wa .com. Ulimwengu unaoendeshwa na sarafu. Tumekuwa kama wanyama mwituni. Niambie, tofauti hii wapi? Kama wanyama, tuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Wake kwa waume wafanya mambo ya kiajabu sana. Hakuna heshima wala utu. Yaani kwa ufupi, tumevaa silika za wanyama. Lakini yani sawa tu.
What? Unasema aliyofanya baba ni sawa?
Ni sawa kwa sababu kutoka mwanzo sisi ni wanyama tu. Tofauti ni kwamba Tunatumia miguu miwili kutembea, ilhali tunaodhania ni wanyama kutushinda wanatumia minne. Si ulisoma Darwin's theory ulipokuwa chuoni? Si unajua sote tulitoka wapi?
Ngoso, mie nahisi uchungu mno moyoni. Mambo ya Darwin's sina time nayo wakati huu.
Pole my brother. Ulimrambisha Cheiya bungu la asali. Saa chonga mzinga. Wewe umebaki kusononeka tu. Usikubali ujana wako ukafukuzwa na uzee haraka hivyo. Kwani wasichana wameisha duniani? Wako tele. Fungu shilingi. Bora uwe na senti.
Najua uhisi ninavyohisi moyoni, kwani wewe hujui penzi ni nini. Hujaifumwa na mshale wa mapenzi hata siku moja. Utakufuma vipi na wewe huwa badilisha kila dakika, hata usijue umpendaye. Usiseme lolote kuhusu mapenzi, kwani hujui ni kitu gani.
Aliyekwambia siku hizi kuna mapenzi ni nani? Unadhani hata huo Cheiya alikufuata juu ya penzi? Ni chapaa ndugu, chapaa. Mnatoa pesa zako ndio uliomvuta kwako. Ondoa ulimbo wa pesa na utamuona. Ndivyo walivyo hao mnaoita mapenzi.
Pengine maneno yako yana ukweli kidogo ndani yake.
Si kidogo, huo ni ukweli mtupu. Huo ndo uhalisi wa mambo. Ukweli daima hupendeza, ila waweza kuwa mchungu pia. My brother, ukitaka penzi usitafute mjini, nenda kijijini. Huko utabahatika kupata huba, lakini uwe tayari kumfunza ustaarabu wa mjini, kumfunza vitu kama kutumia microwave hivi.
You want to war? I am game.
Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.